Jinsi ya kujenga nyumba ya vyumba viwili vya kulala na sebule moja. Hili somo linawahusu zaidi wale wenye kipato cha chini. Wenye vipato vikubwa, nyinyi ambao mna uwezo wa kufurumusha haraka haraka, nyinyi hamhusiki sana, labda kusikiliza tu. Nyumba ndogo ya kujikimu wewe na familia yako ni rahisi sana. Jambo muhimu ni wewe kuhakikisha unanifuatilia na kunisikiliza kwa makini jinsi ya kujenga nyumba ya vyumba viwili vya kulala na sebule moja. Ili uweze kujenga nyumba ndogo ya kuanzia maisha, hakikisha unaondoa kwanza mawazo ya kumiliki nyumba kubwa na yenye kila kitu, kwa maana ukiwazia sana nyumba kubwa utashindwa kujenga kwa wakati, kwa kuwa nyumba kubwa huhitaji gharama kubwa sana za ujenzi na matirio. Kwa hiyo kama wewe unaona kipato chako ni kidogo, ufate mtiririko huu nitakao kuelekeza na sio wa kuhitaji nyumba kubwa. Rizika na kipato chako, kisha fanya maamuzi ya kujenga nyumba yenye vyumba viwili vya kulala na sebule. Hii ni bora zaidi kuliko kuzeekea kwenye nyumba za kupanga. Fanya maandalizi kidogo kidogo kwa kadri Mwenyezi Mungu anavyokujalia kipato chako. Usipigie gharama zote kwa ujumla, itakuogopesha na utashindwa kujenga. Ili uweze kutimiza malengo yako na kuepuka kero za kupanga, fanya ifuatavyo. Jambo la muhimu sana hapa, ili uweze kubalance vizuri, anza nalo hili. Tumia vifaa vinavyopatikana katika mazingira yanayokuzunguka ili uweze kutumia gharama nafuu. Kwa kufanya hivyo, itakupunguzia gharama ya usafirishaji. Fuata mwongozo huu, utakusaidia sana. Moja, nunua kiwanja ndio jambo la kwanza. Unatafuta pesa, unanunua kiwanja, kisha unaendelea kutafuta pesa tena. Jambo la pili, tafuta ramani hata kama ni ya kuchora kwenye karatasi halafu kisha fuatilia kibali cha ujenzi serikalini. Kama sehemu unayojenga inahitaji uwe na kibali cha ujenzi ili kuepusha usumbufu wa kusimamishwa ujenzi pale unapokuwa umeanza. Tatu, anza kusogeza material. Yaani haya material unatakiwa usogeze site kwenye site yako taratibu taratibu kadri Mungu anavyokujalia kipato chako. Haya material ni kama vile tofali. Nimeeleza tofali ya material yanayokuzunguka eneo lako. Kwa unaweza kutumia tofali za kuchoma au tofali mbichi, na kama mawe yanapatikana kiurahisi unaweza kusogeza mawe kwa ajili ya msingi. Mbili, mchanga. Tatu, kokoto. Tumia hata kilikuu, au kama umebahatika kupata hela nyingi unaweza kutumia gari kubwa tukuletee material eneo lako la site. Nne, mtafute fundi, zungumza naye kuhusu kujenga msingi. Msingi ndio unaoanza kabisa. Kwa jambo la tano, unaanza na msingi baada ya kuwa umeshazungumza na fundi, kwa hiyo kazi inatakiwa ianze sasa. Anza msingi, kisha jenga boma. Baada ya hapo, paua, weka magrili au frame za madirisha zenye nondo kwa ajili ya usalama, kisha weka mlango. Hatua ya mwisho, hamia. Hamia kabisa ndani mwako humo. Umejikusanya taratibu taratibu kwa kuenda kunadulizana na taratibu taratibu na mafundi hivyo hivyo mpaka hatua ya mwisho umeshakamilisha hivi vitu nilivyo kuelekeza. Basi kinachofuata hatua ya mwisho ni wewe ni kuhamia. Jambo la sita kubwa na la mwisho, plasta.
Sakafu, dari, rangi na mapambo mengine mengi unayoyahitaji utaendelea kukamilisha taratibu taratibu, huku unaendelea kuishi humo humo kwenye nyumba yako. Huu utaratibu ni mzuri kuliko ukitaka kujenga kwa ujumla, itakuchukua miaka mingi kujiandaa ili uweze kujenga. Hii ndiyo sababu wengi wamefeli kujenga. Kwa kufuata utaratibu niliyokuelekeza, endana na kipato chako. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Kwa elimu zaidi, endelea kufuatilia YouTube ya Mjenzi wa Nyumba. Karibu sana na asante kwa kunisikiliza.